Nihame eti kisa nimekata kutoa kodi yake. Hey, mama mwenye nyumba kanambia nihame eti kisa nimekata kutoa kodi yake. KMC akipata cha mtomakuni kutoka kwa mpangaji wake. Kwanza hizi goli nne zote wenyewe wanaita 5 nani 4G. Kayataka mwenyewe kwa sababu mimi nitaka nimuombe kigoli kimoja, yani kofi moja, kwa sababu huyu mama mwenye nyumba nimwambia hii vita kati ya baba mama mwenye nyumba na mpangaji wake. Sasa mimi nilitaka nilikuwa tunaongea kwamba nimpe kodi yake baadaye baadaye. Mwisho wa siku nikamkanda kofi moja. Mwisho wa siku alivyokuwa mtovu wa nidhamu, anajifanya anajirudishia. Sasa unavyojirudishia kwa mpangaji kama mimi mbabe, hivi kinachofuata hapo ni nini? Na mimi nikamwambia alivyorudisha ile kofi, nikamwambia unaweza unataka tucheze? Akaambia kweli nataka tucheze. Sasa kilichokuwa kinanitia hasira ile moja moja ile. Kila nikiangalia naona kuna kidudu kule kinaongoza msimamo wa ligi juu huko kinagonga gonga bati. Nikaona huyu mama mwenye nyumba huyu ngoja nimkande sasa, hebu ngoja nimwangalie Boeli vipi hapo? Boeli akamwambia doze doze. Nikamuuliza Pacome master vipi? Akamwambia doze doze. Nikamwambia subiri kwanza, huo mtori minyama minyama subiri. Unaambia ndo ule msemo wa wahenga anakwambia unavomkaba muuza visu angalia pita pita zako sikakatiza bwana. Cha pili, cha tatu, cha nne. Nikamwambia sasa unataka tucheze namna hiyo mama mwenye nyumba. Unasemaje mpaka hapo mama mwenye nyumba?
Mzee Utopolo, ni kama mmeanza kupata mbeleko kutokana na madai ya baadhi ya mashabiki. Wanasema mbona kama mbeleko zimeanza mapema. Ile penalti vipi?
Tatizo nyumba. Alo, ngoja kwanza. Penalty clear kabisa. Jamani, hamjaona mechi za mchongo za jana kule offside kabisa? Umejiona kule nani kule? Meja Samuyo kule, jitu limebebwa mpaka linaona aibu kule. Hujaona kule kwa Meja Samuyo kule? Yaani lenyewe lenyewe mawazo yake linataka kuongoza ligi, kumwisho siku wale marefari na Lezemano wamepewa pesa kwenye M-Pesa ndio unapata ki offside kule. Ile mechi bila offside ya jana ni goli cha offside jana pia ungeshona dela kule. Baba pale ile penalty, angalia penalty rafiki yangu, penalty halali kabisa. Hata ukaenda kuangalia kwa macho yako ya nyama. Mimi nikiwa kama rais wa Tanzania, penalty ya halali kabisa. Sema hawa mama mwenye nyumba alituma na watoto wa Modi. Alafu hii mechi KMC hajatumia uwezo wake wa wachezaji, kapewa ukinyemba na watoto wa Modi. Lakini sasa mimi namshangaa mama mwenye nyumba, unakubali kuchukua ukinyemba watoto wa Modi na wakati mtoto wa Modi kwangu mwenyewe waga afui. Wewe unaona akili kweli hizo? Kwa hiyo sasa kama kuna mtu anasema ile penalty tumebebwa, nyinyi mmeuliza mitoto ya Mudi kwanza midai, unajua tayari watoto wa Mudi washakunywa mkangafu kwanza. Sasa hivi washakuwa na akili za mbayuwayu kule, walikuwa wanawaza msimamo wa ligi mpaka sasa hivi ukienda kumwangalia mtoto wa Mudi yuko mabonde kuinama kule. Wewe angalia, kaongoza kigedani msimamo wa ligi lini? Jana kajiunga saa 12 mpaka leo saa 12 pia nimemgudulia mbali. Na mimi nilimwambia jana piga selfie za mwisho mwisho kwenye msimamo wa ligi. Unajua msimamo wa ligi sio kila hata vibaka waongoze jamani. Yaani msimamo wa ligi una hadhi yake. Mimi na heshima zangu tunataka niongoze msimamo wa ligi, lakini mimi niongoze, kibaka ongoze. Why? Na ndio maana msimamo wa ligi mpaka sasa uko sehemu salama. Unaona bana, hata msimamo wa ligi wenyewe una fly. Wewe kibaka unaongoza, yani kwenye msafara mamba kenge na atambe, tuishi nchi kaka mbale baba ndevu mtoto ndevu haiwezekani. Muulize mtoto wa Mudi mpaka alafu mbaya zaidi mtoto wa Mudi. Ligi inakwenda kusimama, kidume anaongoza msimamo wa ligi. Waambie TFF nige kombe langu. Na hizi salamu ziwafikie wale Waarabu wote waliotupanga kwenye ile kundi la ligi ya mabingwa wote, na kwenda tena tulivyowapeleka Zanzibar kama uchawi tunaoga wanavuka maji. Tunataka tuone safari wote wanakwenda kuingia kwenye chumba cha msela kule Zanzibar.
Mzee Utopolo hapo shika kwanza. Naona manywele yamekuja anacheka.
Kwa nini asifly?
Hivi vipi? Bora kicheko.
Jamani, cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua siku zote nakwambia ukiwa unajua unajua tu. Na siku zote nakwambia mti mzuri unapigwa mawe, mti mzuri nao wanausemea watu vibaya. Sisi tumesemwa, sisi tunanyanyaswa, sisi wao mna wachezaji ambao hawaeleweki, wachezaji wamerogwa. Sasa kama tumerogwa leo mbona tumepata ushindi mzuri tu. Wao mmepata kibonde. Kibonde mbona nao wanacheza vizuri. Lakini yote labda nizungumze kitu kimoja nyinyi waandishi. Sisi Yanga focus yetu sasa hivi na malengo yetu ni klabu bingwa tu basi.
Timu umeiona?
Of course timu nimeiona tu timu yetu hii kwa sababu gani? Yaani kama mnatuelewa hivyo, kama mtuelewi kwa sisi, hiyo ndo mifumo yetu na hiyo ndo slogan yetu. Umeelewa? Kwa hiyo itafika wakati mtatubu na mtasema da kweli hawa ndo international team. Nazungumza kwa sababu gani? Sisi tuna wachezaji ambao wana experience. Sisi tuna wachezaji ambao wana muda wote wanaamua. Sisi hatuna wachezaji wale kama Ndodo Cup ambao leo kuna leo sasa njoo. Nazungumza kimafumbo kwa sababu ni siri.
Nani huyo?
Wapo.
Nani mwenye wachezaji wa mafumbo?
Wewe jana umeona? Jana umeona? Jana ilikuwa ni vichekesho, naambia wa familia, oya familia utanitia aibu familia. Wewe na mtu anashinda dakika 5 hazijaisha mtu kasawazisha. Hujakaa sawa goli la pili. Yaani maajabu fullback amekaa kama tulivyokaa mimi na mwanangu hapa. Umeelewa? Kwa hiyo ifikie wakati, yani naomba waandishi na watu wote wajue kwamba Dar es Salaam Young Africans ndio timu kongwe na ndio timu ambao itakuja hadi vizazi vyetu vitavyokuja kuzaliwa baadaye. Sasa wewe uko nani amesema hivi? Yaani baadaye vizazi ambavyo vinakuja watakuja kusema da kweli waliopita Kama mimi Dadi Manywele na ndugu yangu mwenyewe watakuja ku appreciate kusema kwamba tulikuwa wazazi wetu vinaonyesha ulimwengu kwamba Tanzania hii timu ambayo pekee inaonyesha ukweli kuanzia viongozi, wanachama mpaka mashabiki. Walikuwa wanaonyesha utandawazi wa baadaye kuonyesha kwamba Dar es Salaam Young Africans ndio timu kongwe na timu ambayo inawapa raha burudani mashabiki wote. Tumetoka
Manywele, tumetoka kuzungumza juzi hapa kuhusiana na Prince Dube. Mkasema tusubiri tusubiri. Leo tena katoka kapa.
Unajua nacheka kwa sababu gani? Ndugu yetu anasema amelogwa, lakini sisi tuna imani kwa sababu sisi tunaswali na tunasali. Katika maisha jipambanie, jitafute, muombe Mungu atakufanikisha. Dube tunamwamini, tuko naye na ndio inafika wakati mpaka tunampazie yani fedha, bwana chukua ndugu yangu hii kali fresh mind kidogo, umeelewa? Tunamchangia kwa sababu gani? Tuna imani naye, tumemsajili na tunajua kuna wakati utafika atakuja kuonyesha umma kwamba mimi ndio nilikuwa naitwa Prince Dube. Unajua kwa sababu tumemnyoa zenyewe sasa hivi liko pala. Dube kuna vitu alitupiwa, lakini sisi hatuamini hivyo vitu. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nyinyi waandishi, naongea tu ukweli, mimi Dadi Manywele, naongea tu ukweli. Mtakuja ku appreciate, mtasema kweli huyu mtu alikuwa sahihi. Engineer namwamini, kwa nini usimwamini? Kocha namwamini, kwa nini usimwamini? Wewe ni nani? Sisi tunajitoa kwa hali na mali. Timu ilipo tupo, timu ikitaka michango tunatoa, tunajisajili. Sisi ni wanachama hai. Sisi sio watu ambao tumekaa kwenye mabenchi tunalopoka fulani, tuna imani naye. Na ndio maana nani, wao kumbuka mechi iliyopita hapa. Alikosa magoli kwa sababu unamuona kabisa huyu mtu ana kitu, anaonyesha vitu. Kwa sababu ndio maana kasajiliwa, yuko ndani ya nini? Ndani ya timu. Na tuna wachezaji ambao wengi wana uwezo wanakaa nje, sio kama hawajui, wala wana uwezo, ndio maana toka ingia wewe, ingia wewe, wote wana uwezo. Kwa hiyo labda ni appreciate wa mashabiki, wanachama, ni watu wetu wasiwasi. Dube tunaye, tunatamba naye na ndani ya miaka 4 bado tunaye.
Na tunatamba naye.
Kwa hiyo hii natoa salamu tu watu wote. Dube atakuja kufanya vitu vya hatari sana. Ndani Dube atakuja kufanya vitu vya hatari sana. Nazungumza kwa sababu gani? Dube tuna mechi tarehe 22 kama mkijua za nani za klabu bingwa. Dube atakuja kufanya vitu vya mtamsahau. Na kuanzia leo Dube haitwi Dube tena, anaitwa Baba.
Anaitwa?
Anaitwa Baba. Unajua kwa sababu gani Baba? Yaani yule ana kitu. Yaani kama yupo hivi kumbe yupo. Mimi naambia tuna appreciate, tunaambia tu ukweli. Dube tunaye, tunatambana naye na tuko naye ndani ya miaka
Na tunatamba naye 4.